Tumalizie kurasa kwa hili. Waendesha pikipiki mkoani Mara alimaarufu bodaboda wametakiwa kutotumika katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu kwa kupewa mafuta kwenye vyombo vyao na badala yake watumie haki zao kikatiba katika kupata viongozi walio bora. Hayo yamebainishwa na katibu tawala wa wilaya ya Musoma Justin Manko wakati wa warsha ya siku moja iliyoandaliwa na shirika la Msalaba Mwekundu kwa kushirikiana na taasisi sita za kiserikali, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo waendesha pikipiki hao ambao wanakumbushwa kujiwekea akiba ya mafao, bima ya afya pamoja na kukata bima za vyombo vyao vya usafirishaji.
Lakini kama serikali tumehusia kwamba katika kipindi hiki cha uchaguzi ambacho tunaenda kufanya uchaguzi Oktoba mwaka huu, waweze kuzingatia sheria, wafanye shughuli za uchaguzi kwa amani na utulivu, wasikubali kutumika na makundi mbalimbali.
Wakizungumzia changamoto zinazowakabili madereva wa pikipiki, wamesema kukosa kwa maegesho rasmi kwao imekuwa ni changamoto, kwani wamekuwa wakikamatwa na askari kwa kupaki pikipiki zao ama wanaposhusha abiria katika maeneo ya mijini.
Lakini kero kubwa katika shughuli zetu za bodaboda, tumekuwa na askari wengi wanapokuwa wamekwenda makazini, hawa hawajaenda, wanaingia mitaani na kuwa wanajificha kwenye sehemu za maduka na kuanza kukamata bodaboda ovyo ovyo bila mpangilio maalum.
Sasa sisi waendesha pikipiki manispaa ya Musoma, ukweli ni kwamba hatuhitaji kuwa na mgogoro na chombo chochote cha serikali, kwa sababu yapo makubaliano ambayo tuliwahi kukubaliana nao miaka 3 iliyopita ya kuhusiana na leseni hiyo hiyo, wakati ule walikuwa wanaitwa Sumatra.